Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo kama kawaida inayo ripoti kutoka Afrika Kusini ambapo tayari wanaume wa Jangwani ambao wamekwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, the Young Africans, wamekwisha kuweka timu kwenye jiji la Johannesburg tayari kuelekea Rustenburg ambapo ndo mpira utapigwa mechi ya marudiano katika kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga na Marumo Gallants kutoka pale kwa Nelson Mandela. Sasa mechi hiyo inakwenda kupigwa Mei 17, Young Africans wakiwa tayari na faida ya mabao mawili ambayo waliyapata kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na hivi sasa wamekwisha kutinga Afrika Kusini kuweza kuweka historia mpya. Maanake ni kwamba Young Africans wamewasili mapema ili wapate muda wa kuweza kujipanga, kuzoea hali ya hewa na ili pia wachezaji na wao kuweza kupata experience mpya ya Afrika Kusini kabla ya kuingia uwanjani. Sasa afisa habari Ali Kamwe amethibitisha wazi kwamba kikosi kipo imara na wapo tayari kwa kupambana. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu, safari imekuwa tough kiasi kwa sababu wametoka kucheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imewawezesha kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wametoka kwenye furaha ya hali ya juu na moja kwa moja wakapanda ndege kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo uchovu kiasi upo, ndio maana wamewahi kwenda mapema ili wachezaji kuwasaidia waweze kurudi kwenye focus ya mchezo husika na watambue kwamba wamekwenda Afrika Kusini kupambana masuala ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Inabidi hayo akili irudi kuanza kufikiria, maana kuwa wamemaliza mtanange huo mzito dhidi ya Marumo Gallants. Lakini vile vile ni kwamba kuwahi kwa Yanga inawafanya wachezaji wenyewe pia kuongeza concentration ya mchezo, kwa sababu kisaikolojia mchezaji anakuwa anajua kwamba kwa nini nimewahi mapema siku tatu kabla ya mchezo. Kwa hiyo mchezaji kwa vyovyote vile anakuwa anatambua kwamba hapa kuna kazi ya kufanya na lazima arudi kwenye mchezo. Lengo la Young Africans wamekwisha kulitimiza, yanayotokea hivi sasa ni bonus tu. Kwa hiyo wanahitaji kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutwaa kombe lenyewe kulileta hapa Tanzania. Na uwazi ni kwamba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kuwasapoti na wameeleza kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba watatoa fedha kwa ajili ya mashabiki 50 ambao Young Africans wataweza kuwachagua waweze kwenda kuongeza nguvu kwenye ushangiliaji wakiungana na wale wa Tanzania wanaoishi Afrika Kusini kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi pale mbele ya Marumo Gallants. Lakini vile vile ni kwamba mashabiki 50 hao manake serikali inagharamia nauli, chakula, sehemu ya kulala na kila eneo na kila mambo ambayo yanakuwa yanahitajika kwenye safari, hata kwenye masuala ya kiafya serikali ndio inakuwa inafanya coverage ya mambo yote. Young Africans wanakwenda Afrika Kusini wakiwa wanatambua uzito wa Marumo Gallants, na hiyo inabidi waiweke kichwani kabisa kwamba Marumo Gallants na wao wanahitaji kufika fainali kwenye michuano hii ili waweze kuandika rekodi ya kuendelea kuonesha mwamba wao kwenye soka la Afrika. Na Young Africans na wao pia wanahitaji ushindi kwenye mechi hii, lakini Marumo Gallants wao watakuwa na mzigo mzito zaidi, japokuwa kwenye soka ni mzigo mwepesi. Bao mbili sio nyingi sana kwenye mpira wa miguu. Yamewahi kutokea maajabu mengi sana kwenye soka, watu wanafanya comeback hadi ya bao 5 na wanafanikiwa kwenda mbele. Kwa hiyo Young Africans ni muhimu sana kwenda kwa tahadhari zaidi na kuwaheshimu Marumo Gallants. Kinyume na hapo, basi chochote kibaya kinaweza ikawakuta. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje mechi hii? Young Africans wanatakiwa wafanye vitu gani ambavyo unaona kama vitawawezesha kuibuka na ushindi mbele ya Marumo Gallants na kuweza kufika hatua ya fainali. Niambie pia kama naona Young Africans wakirudisha kombe Tanzania, niambie hapo eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri. Mimi nitasoma ujumbe wako na naamini pia kuna wengine watausoma, alafu mambo yatakuwa.